Akaomba msamaha watu wengine, alafu mimi nasema eti mimi mpumbavu, mimi nimepewa milioni 2. Hakikisha, yaani nataka athibitishe mbele nimepewa hizo hela muda gani, saa gani, na mheshimiwa, bwana mheshimiwa ulinipa yeye nani Steve Nyerere the comedian guy anasema eti huyu
Makonda.
Don't disrespect my RC and disrespect me on the same time. Hilo ni tatizo.
Siwezi kubishana na TID, mtu ambaye akiona gari langu analikimbilia apate chochote kitu. Kwa hiyo nikianza kubishana naye, yani nitakuwa napoteza muda. Umeshanielewa? Nitakuwa napoteza nini? Napoteza muda. Alafu mimi na TID ni kama vidole, kuna kikubwa, kuna kidogo. Yeye wakati wake ulishapita. Umeshanielewa? Umeshanielewa? Yeye wakati wake ulishafanyaje? Ulishapita. Ni wakati wa Steve, lazima ajenge heshima.
Huyu ni mtu hatari sana. Kwanza nakupa kitu kimoja, Steve Nyerere sio star kwangu. Is a mouse. Mouse. Yaani ukimwangalia kwanza is a mouse. To me, mimi have been doing this talent na nimejijengea umaarufu kutumia kipaji changu, sio kupitia uongo uongo, udananda, sijui umbea umbea, kuongea huko. Sijafanya hivyo. I've been working very hard to make this name. Huwezi kuniambia mimi, no, wait a minute, huwezi kuniambia mimi eti nimepewa milioni 2 sijui.
Lakini anasema
Unanidhalilisha mimi nione kwanza, unanihatarishia maisha yangu huku mtaani. Mimi naonekana snitch, nimewasnitch wananchi, nimepewa milioni 3 kujiconfess pale. Mimi why should I milioni 2 kwa maisha yangu? Wewe unafikiri milioni 2 na maisha yangu kipi bora?
Alichonifananisha na panya nimependa kwelikweli. Tena namsifu na namwambia congratulations Top, kwa sababu umenifananisha na mtu mjanja mno. Panya ndo maana kajengewa mitego. Kwani wewe umejengewa mitego? Panya ana mtego kabisa na unauzwa kabisa mtego wa panya. Sumu ya panya, kwa sababu panya ni mjanja mjanja. Kwa hiyo na panya ujanja wake ule akifanikiwa inakuwa ni hatari. Panya anaweza akakunyima raha usilale na mkeo ndani. Panya anaweza akakunyima raha usikae vizuri kwenye makochi yako. Ukisikia huku yupo katokea huku katokea, huyo ni panya. Kwa hiyo mimi nasema kwamba bora mimi panya kuliko yeye paka ambaye anasubiri atengewe yale. Kwa hiyo mimi nafurahi sana, nafurahi sana kwa ile alionitamka, kanitukana kiutu uzima, kanipa sifa, kanisifia kiutu uzima. Mimi napenda nimpe pongezi Top kwa kunisifia kiutu uzima kwamba ni panya, mtu mjanja mjanja, mwenye uwezo wa ujanja na uliomfanikisha. Alafu mimi huwezi kunifanisha na Top. Nilisema katika ile ndani yangu kwamba nyuma na familia na watu. Emjiulize tu, yeye ana familia na mimi nalipa kodi, yeye yuko nyumbani. Umeshanielewa?
Yeye yuko nyumbani wapi?
Home. Umeshanielewa bwana?
Home unamaanisha nini?
Utaelewa tu. Yeye yuko home, mimi nalipa kodi, mimi na majukumu, mimi nalipa ada za shule,
Kwamba TID halipi kodi?
Nalipa yuko wapi? Umeshanielewa bwana? Mimi nalipa mafuta, sio kimafuta. Kimafuta unamaanisha unacho kimoja. Nalipa mafuta, nalipa mafundi ujenzi, nafanya kila kitu. Kwa hiyo siwezi kushindana na mtu ambaye uelewa wake umefikia hapo. Umeshanielewa?
Who is he? Mimi nataka nihakikishie mbele ya mahakama wakati nachukua hizo milioni 2 wapi na Makonda alinipa wapi na yeye ameonaje? Akishindwa basi ndo kashindwa.
Okay.
Kashindwa.
Niliomba msamaha
Juu ya ile kauli ambayo umezungumza.
juu ya kauli zote kwa pamoja. Umeshanielewa? Kwa kuwa hii kitu inaweza kawa labda iko sehemu fulani hivi, kuna watu wanataka nao wapitie hapo hapo ili wafanikiwe katika kazi zao. Huwezi kupitia kufanya kitu fulani upate kiki kwa vitu ambavyo havina manufaa kwa Watanzania.
Kwa nini amenizungumzia mimi? Mimi amenidhalilisha. Yaani ya kwanza mimi nataka afike mbele ya mahakama athibitishe mimi nimechukua milioni 2 kutoka kwa mheshimiwa Makonda. Yes, alisema, amesema vile. Ahakikishe sasa mbele ya mahakama.
Uko tayari kusimama mahakamani na yeye anasema anakupeleka mahakamani?
Sijamsikia, nasikia tu romance, lakini ni vyombo vya sheria ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya sheria. Kama yeye ameliona hilo, huyu bwana mdogo kama ameliona hilo, maana mimi namuita bwana mdogo kwa sababu bado sana. Kama ameliona hilo basi niko tayari. Lakini sihitaji kufika huko, na natumia nafasi hii tena kumwambia kwa yeye mwenyewe huko alipo, kama nilimkwaza kwa maneno yale ya mama, samani, mimi ni binadamu na binadamu hawezi kufanya yote mazuri, na panya huyu anaomba msamaha kwa paka. Kwa hiyo naomba msamaha ndugu yangu paka, samahani sana kwa yote niliyofanyia. Mimi ni binadamu na ninapenda uendelee kuwa ukiliona gari langu unalikimbiza japo 10,000 5,000, napenda sana. Kwa hiyo naomba msamaha, panya ameomba msamaha.